Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tuliyonayo usiku huu. Trump awaambia viongozi wa dunia kuwa Marekani kwanza, lakini hiyo haimaanishi Marekani ijitenge. Watu zaidi ya 40 wateketea moto katika hospitali Korea Kusini, mamlaka zaamuru uchunguzi kufanyika. Tutakuelezea pia kuhusu uhaba wa sukari nchini Ethiopia uliosababisha maandamano na vifo vya watu 10 kufikia sasa.
Na katika michezo, Waethiopia waonyesha watu kivumbi mbio za Dubai Marathon kwa kutoa 1, 2, 3 kwa wanawake na waume.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Rais Trump ameuambia mkutano wa kiuchumi duniani huko Davos, Uswizi kuwa sera yake ya biashara ya kuweka maslahi ya Marekani kwanza haimaanishi kuwa Marekani ijitenge. Rais Trump amewaambia wajumbe ambao ni viongozi wa kibiashara na wanasiasa kuwa uchumi wa Marekani umekuwa na ndivyo kwa dunia pia. Amepuuzilia mbali tuhuma za kuwa analinda zaidi viwanda vya ndani ya nchi, akisema Marekani inaunga mkono mfumo wa dunia wa uchumi ulio wazi, almradi una haki sawa na pia faida kwa pande zote mbili.
We support free trade, but it needs to be fair and it needs to be reciprocal.
Tunaunga mkono biashara huru, lakini lazima iwe ya haki na yenye faida kwa pande zote mbili, kwa sababu hatimaye biashara isiyo ya haki inatufanya sote kuwa duni.
In the end, unfair trade undermines the United States will no longer turn a blind eye to unfair economic,
Marekani haitafumbia macho biashara zisizotenda haki, ikiwemo wizi wa kitaaluma, ruzuku za viwanda na mipango miovu inayoongozwa na serikali.
including massive intellectual property theft, industrial subsidies, pervasive state-led economic plans.
Tabia hizi na nyingine za kinyonyaji zinaharibu soko la dunia na kuumiza biashara na wafanyikazi, si tu Marekani, lakini pia duniani kote.
These and other predatory behaviors are distorting the global markets and harming businesses and workers, not just in
Na sasa naungana na Ali Mufuruki, mfanyibiashara na mtaalam wa masuala ya biashara akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Na Bwana Ali, viongozi wa Afrika walipanga kususia kuhudhuria hotuba ya Rais Trump, lakini wengine wamehudhuria. Je, unadhani wameogopa na kwa nini?
Sijui ni kitu gani kimewatuma, lakini mimi nimesikitishwa sana na viongozi wetu ambao wameshindwa kuchukua nafasi hii adimu kuonyesha dunia kwamba tulikasirishwa sana na matusi aliyotutupia Bwana Trump, na kwamba sisi kama bara la watu ambao tunajiheshimu na tunaojithamini hatustahili kuitwa namna ile. Nimesikitika sana kwamba viongozi wetu hawakuchukua nafasi hii na sifikiri kama wataipata tena, na kwa kukutana naye wametoa ishara kwamba labda hawakujali hayo matusi tuliyotukanwa au wanayakubali, kitu ambacho nafikiri kinatusikitisha sana sisi wa Afrika.
Naam, na kwa nini unadhani nchi za Afrika zinaendelea kuwa tegemezi muda huu wote licha ya kuwepo washirika wengine wa kibiashara, kwa mfano kama China na nchi za Mashariki ya Kati?
Kwanza, Afrika ni bara tajiri sana, dunia nzima inajua hivyo, wachumi wote wanafahamu hivyo. Tatizo limekuwa ni sisi wenyewe wa Afrika hatujiendeshe mambo yetu vizuri tu. Mimi nafikiri tunachokosa wa Afrika ni uongozi ambao unaona mbali, uongozi ambao unathamini hadhi ya Mwafrika, kwa sababu unapokuwa tegemezi ina maana kwamba wewe mwenyewe unajidharau. Kwa hiyo tukiendelea na hii dhana ya kwamba sisi tunatakiwa kusaidiwa na watu wengine, basi iwe tunatumia watu wa magharibi au wa mashariki, tutaendelea kunyonywa tu na kudharauliwa. Mimi nafikiria kwamba tunabidi tujiangalie sisi wenyewe na tujiulize ni kwa nini tuko katika hali hii miaka zaidi ya 70, 60 baada ya uhuru.
Na unadhani viongozi kwa mfano sasa wengi sasa wa Afrika wana nafasi nzuri ya kuibuka kiuchumi na wakajitegemea bila misaada ya Magharibi. Kwa nini unadhani hawafanyi hivyo?
Kusema kweli sijui. Mimi nafikiri tatizo labda ni ile quality ya uongozi ambao tunao katika Afrika. Ni viongozi wengi bado wana miono ya kizamani. Wengi bado wanafikiria kama nchi zao ni masikini hata kama sio masikini. Wengi wanafikiria kwamba hatuwezi kushindana hata kama tunaweza kushindana.
Na hatuwekezi pia pesa kidogo tulikuwa nayo katika kuwaendeleza watu wetu ambao ndio itakuwa ndio jeshi la kupambana katika dunia hii nzima ya utandawazi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo nafikiri tatizo ni uongozi katika Afrika. Inabidi tuwe makini zaidi katika kuwatafuta viongozi ambao wataweza kutupeleka mbele na sio kutupeleka kwenye utumwa mpya.
Naam, asante sana Bwana Ali Mufuruki, mfanyabiashara na mtaalamu wa masuala ya biashara akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Na sasa turejee mjini Davos kwa masuala hayo hayo ya kibiashara na kiuchumi. Wajumbe wamekuwa na maoni tofauti kuhusu hotuba ya Trump.
Stands for the right things in general perspective. I mean, he stands terrorism and he's for dealing with global threats.
Anasimamia vitu vya haki kwa mtazamo wa jumla, anapinga ugaidi, anashughulikia vitisho kwa dunia, ametoa ujumbe kwa ajili ya kuifanya dunia mahali bora zaidi, na nadhani bila shaka ukiwa na msimamo kama huo na unahusisha vitisho kwa dunia, ni ujumbe muhimu.
He delivers a message to create a better future for all of us. And so I think that definitely when you take a stance like this and you relate to global threats, it is an important message.
Imelenga zaidi kwa wafanyabiashara wakubwa wenye pesa nyingi na si sana kwa watu wadogo, yaani watu wa kawaida.
Na sasa tujiunge na Doreen Kesi, ni mmoja wa viongozi vijana kutoka shirika la World Shapers walioanzisha mpango wa Open Border Africa kuhamasisha vijana kuhusu masuala ya biashara na pia alihudhuria kongamano hilo. Na Doreen, kama vijana mnahusika vipi na mkutano huo wa kiuchumi na biashara Davos? Maana tunaona ni mataifa makubwa tu ndio yanatazamwa.
Sisi kama vijana viongozi kutoka Afrika tumekuja hapa Davos kuhamasisha kuhusu ufanyaji biashara na ujasiriamali Afrika. Niko hapa na wenzangu, mimi natoka Tanzania, lakini niko na wenzangu ambao pia ni wa Afrika. Kwanza tunachotaka kuhakikisha ni kwamba watu wanaokuja hapa wanajua kazi tunazozifanya katika jamii ambazo tunaishi, lakini pia ni vitu gani ambavyo tunafanya katika hii initiative yetu ya Open Africa kuhakikisha kwamba biashara baina ya nchi za Afrika inaongezeka na pia vijana wanapata fursa na nafasi ambazo zinawasaidia wao kufanya biashara katika hizi nchi mbalimbali Afrika.
Na haswa ni nini nafasi ya viongozi vijana wa Afrika katika biashara za ndani na nje ya nchi ya mipaka yao?
Kama Open Africa Initiative, kwanza tulichofanya ni kufanya uchunguzi kuangalia, je, ni hali halisi iliyopo katika ufanyaji kama kijana ukiwa unafanya kazi Afrika ikoje? Je, ukitaka kusafiri itakuwa shilingi ngapi? Ukitaka kwenda Nigeria labda kuchukua vitu vya kuuza Tanzania, je, ni nini ambacho unahitaji kujua? Ni vibali gani unahitaji kujua? Kwa hiyo tumekuwa tukifanya uchunguzi na tulianza kusafiri kwa kutumia barabara, tukapanda mabasi kuanzia Afrika Kusini mpaka Afrika Magharibi, na tukifanya uchunguzi na kuchukua taarifa mbalimbali ambazo sasa tunataka kuzifanyia kazi na kutengeneza suluhisho ambazo zitawasaidia vijana kuweza kufanya biashara kwa urahisi zaidi, kufanya ujasiriamali kwa urahisi zaidi kati ya nchi za Afrika.
Naam, asante sana. Huyo ni Doreen Kesi, mmoja wa viongozi vijana kutoka World Shapers akizungumza katika kongamano hilo la Davos. Asante Doreen. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangalie taarifa zingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi nchini Burundi wanasema kuwa takriban watu 7,000 wamevuka mpaka kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika siku chache zilizopita. Wanakimbia mapigano yaliyochacha eneo la Kivu ya Kusini kati ya majeshi ya serikali na wapiganaji waasi. Wengi wao wamesafiri kutumia maboti kuvuka ziwa Tanganyika. Baadhi yao wanasemekana kuwa raia wa Burundi waliokuwa wakiishi mashariki mwa DRC, lakini wengi ni raia wa huko. Makundi mengi ya waasi yanaendesha shughuli zao mashariki mwa DRC ambako kuna utajiri mkubwa wa madini. Kampuni ya kutengeneza magari ya Toyota imeagiza kurejeshwa kwa zaidi ya magari 700,000 nchini Afrika Kusini kutokana na hitilafu katika vibofu vya kinga katika ajali. Vibofu hivyo vilitengenezwa na kampuni ya Japan ya Takata ambayo ndiyo iligundua hitilafu hizo mwaka jana. Takata imeanza kubadilisha vibofu hivyo katika mamilioni ya magari kote duniani. Vibofu hivyo ambavyo vinasemekana kulipuka vimehusishwa na vifo 7 kufikia sasa nchini Marekani.
Mhariri wa zamani wa idhaa ya Kiswahili ya BBC Tido Mhando amefunguliwa mashtaka ya kufisadi uchumi nchini Tanzania. Mhando anatuhumiwa kuibia shirika la habari la taifa TBC mamilioni ya pesa alipokuwa akisimamia. Mhando ambaye kwa sasa anasimamia shirika la habari la kibinafsi la Azam alikanusha mashtaka na ameachiliwa kwa dhamana hadi mwezi ujao kesi itakaposikizwa tena. Mamlaka ya Korea Kusini imeamuru uchunguzi kufanyika baada ya moto kuzuka katika hospitali na kuwaua watu zaidi ya 40. Iliwachukua wazima moto saa kadhaa ili kuzima moto ambao ni mkubwa zaidi kuwahi kutokea kwa karibu muongo mmoja, na imezua maswali makubwa kuhusu viwango vya usalama. Aisha Yahya anasimulia taarifa hii.
Moshi mkubwa ulifuka kutoka kitengo cha kutoa matibabu ya dharura. Wazimamoto walijaribu kuwaokoa wagonjwa waliokwama ndani ya hospitali. Kulikuwa na watu karibu 200 katika jengo hilo, wengi wao wakiwa wazee. Waliookolewa walihitaji matibabu ya dharura, wengine walikufa wakipelekwa hospitalini baada ya kupaliwa na moshi. Wazimamoto wamesema walifanya kila wawezalo.
Tulizuia moto kuenea hadi ghorofa ya pili katika hatua za mwanzo, ili tuweze kulinda ghorofa ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano.
Wakikagua vifusi vilivyosalia vya hospitali, iligundulika kuwa vifaa vya kunyunyizia maji havikuwepo. Hiki ni kisa kibaya zaidi cha moto kuwahi kutokea nchini Korea Kusini katika muongo mzima, na serikali imesema kutakuwa na uchunguzi wa kina.
Rais ameamuru uchunguzi kufanywa ili kubaini kilichosababisha moto na kuchukua hatua mwafaka ili kuzuia moto kuzuka katika majengo mengine, pamoja na kuandaa hatua za msaada ili kumudu kwa haraka wafanyikazi na mali iliyoharibiwa kutokana na moto huu.
Mwezi uliopita watu 29 waliuawa kutokana na moto katika kituo cha michezo huko Jecheon. Uchunguzi ulibaini kulikuwa na milango ya kutoka kwa dharura michache sana. Masuala sasa yanaulizwa kuhusu kanuni za usalama nchini Korea Kusini na kinachohitajika kufanywa ili kuzuia kisa kama hichi kisitokee tena. Aisha Yahya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi hapa ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amewaambia mkutano wa kiuchumi duniani huko Davos, Uswizi kuwa sera yake ya biashara ya kuweka maslahi ya Marekani kwanza haimaanishi kuwa Marekani ijitenge. Amepuuzilia mbali tuhuma za kuwa analinda zaidi viwanda vya ndani ya nchi, akisema Marekani inaunga mkono mfumo wa dunia wa uchumi ulio wazi, almradi una haki sawa na faida kwa pande zote mbili. Mamlaka ya Korea Kusini imeamuru uchunguzi kufanyika baada ya moto kuzuka katika hospitali na kuwaua watu zaidi ya 40. Moto huo ndio mkubwa zaidi kuwahi kutokea kwa karibu muongo mmoja. Mamlaka ya samahani. Ethiopia inakabiliwa na uhaba mkubwa wa sukari uliosababisha kuzuka maandamano na vifo vya watu 10. Halmashauri ya uzalishaji sukari nchini humo imelaumu uhaba huu kwa ukame ulioathiri kilimo cha mua. Serikali imesema kuwa inatarajiwa kupokea zaidi ya tani 200,000 za sukari kutoka Algeria na Thailand. Hata hivyo, tayari wachuuzi wameanzisha mgao wa zao hilo madukani. Mwandishi wa BBC mjini Addis Ababa, Emmanuel Igunza, anaelezea kuwa ni raia wa kawaida anayeathirika zaidi na uhaba huo.
Maisha hapa Ethiopia yamepoteza utamu wake. Sukari imekuwa kitu nadra sana kupata na ghali mno. Kwa miezi kadhaa nchi hii imekumbwa na uhaba mkubwa ulioathiri nyumba nyingi na hata biashara.
Serikali inatugawia sukari mara moja kwa mwezi na tunaruhusu wateja kununua kilo 5 tu kwa kila nyumba. Tumelazimika kufanya mgao. Kuna uhaba mbaya sana wa sukari hapa.
Serikali inagawa sukari kupitia maduka ya muungano ya wakulima pekee. Ni maduka ya mtaa, lakini ni ngumu sana kupata. Natumaini serikali itachukua hatua kusaidia tatizo hili siku zijazo.
Viwanda vingi vya chakula na vinywaji vimeathiriwa, huku kukiwa hakuna dalili zozote za lini tatizo hili litapata nafuu.
Ukitembea katika maduka kwenye mitaa hapa jijini Addis Ababa na katika miji mingine nchini, itakuwa vigumu sana kupata sukari, kwani serikali imeanzisha mpango mkali wa mgao wa sukari ambao umelazimu familia kupata kati ya kilo 2 au 5 ya sukari kila mwezi, na wengi wanasema kwamba hii haitoshelezi mahitaji yao ya kila siku. Na je, ni nini kilichosababisha uhaba huu? Mwishoni mwa mwaka jana, Waziri Mkuu Hailemariam Desalegn aliomba msamaha kwa nchi akilaumu tatizo hilo kusababishwa na ukame ulioathiri maeneo ya kukuza mua nchini Ethiopia. Halmashauri ya sukari nchini imesema kuwa imelipa suala hili kipaumbele.
We are still struggling just to meet the local demand.
Bado tunapata ugumu kumudu mahitaji ya nchi katika uzalishaji wa ndani na vilevile kuagiza kutoka nje tani 200,000 za metric kutoka masoko ya kimataifa. Lakini tatizo la uhaba wa sukari sio la Ethiopia pekee. Duniani kote viwanda vingi vya sukari vinakabiliwa na ugumu. Ni tatizo limesababishwa na El Nino na pia ukame uliotokea katika miaka michache iliyopita.
The climatic change occurred during the previous years.
Wiki chache zijazo zitakuwa muhimu sana kwa nchi hii inaposubiri kwa hamu kuwasili sukari iliyoagizwa. Iwapo hiyo itachelewa, huenda ikawatumbukiza nyongo wachuuzi kama huyu ambaye biashara yake iliyonawiri hapo awali imegeuka shubiri. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Miongo mitatu tangu kufanyika mauaji nchini Zimbabwe yaliyofahamika kama Gukurahundi, mizimu yake inamwandama rais sasa Emmerson Mnangagwa. Neno Gukurahundi linamaanisha mvua ya mwanzo mwanzo inayoosha makapi. Mnangagwa akiwa waziri wa usalama chini ya Robert Mugabe katika miaka ya 80 analaumiwa kuwa ni kati ya wale waliopanga mauaji ya raia 20,000 wa Zimbabwe. Mnangagwa anakanusha hayo. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Vifusi vya kambi ya mahabusu Matabeleland, kusini magharibi nchini Zimbabwe. Jokonia Moyo alizuiliwa hapa mwaka 1984 kutokana na kuhudhuria mikutano ya ZAPU, chama cha upinzani cha kisiasa ambacho kilikuwa kinakipinga kile cha Robert Mugabe ZANU-PF.
Wengi wa watu wetu waliuawa, ndugu zetu, marafiki. Wengine bado wako hai, lakini walijeruhiwa na wana makovu mwili mzima. Fikiria kupigwa na vijiti vyenye miiba ambayo ilibaki mwilini.
Kati ya mwaka 1983 na 1984, raia karibu 20,000 wa Zimbabwe, wengi wa kabila la Ndebele, wanawake na watoto, walichinjwa chini ya utawala wa Mugabe. Ilikuwa ni juhudi za kuzima upinzani na yakajulikana kama mauaji ya Gukurahundi.
Safika eBhalagwe sakuthiwa
Tulipofika Balagwe tuliwapata watu wamezikwa katika mitaro. Walikuwa wengi mno kiasi kwamba popote nilipoelekeza kiatu niliteleza kutokana na damu iliyotapakaa.
kwehlile legazi.
Kuondolewa kwa Mugabe madarakani mwezi Novemba 2017 kumeanzisha mwito wa kutaka uchunguzi kufanywa dhidi ya rais hivi sasa Emmerson Mnangagwa kwamba alikuwa ni kati ya wahusika wakuu wa mauaji hayo. Wakati huo alikuwa ni waziri wa usalama, lakini afisi ya rais ilikataa kusema lolote. Licha ya hayo, katika mahojiano ya hivi karibuni amekataa kukubali kuhusika na vifo hivyo, akisema watu wanafaa kuangazia mazuri na kusahau mabaya yaliyopita.
Kamwe hatutambembeleza Mnangagwa kutuomba radhi au kutulipa, na hatutamwelekeza cha kufanya kwa kuwa anafahamu alichokifanya wakati wa Gukurahundi. Alikuwa hapo, damu inadondoka kutoka mikono yake.
Mwishoni mwa mwaka 2017, familia za wale waliouawa zimetaka wapenzi wao kufukuliwa kutoka makaburi haya ya watu wengi na kuzikwa vyema kwa heshima. Mapambano ya kutaka haki kwa walionusurika mauaji ya Gukurahundi yataendelea. Alex Mureithi, BBC.
Na baadaye katika michezo, bahati yako ni yako, tutasikia bahati nasibu ya Roger Federer. Roger Federer alifuzu fainali yake ya 7 ya Australian Open baada ya Chung kulazimika kujiondoa. Anaenda kukutana na Marin Cilic. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa moja kwa moja kwake Beryl Wambani, taarifa za sport.
Asante sana Esther.
Meneja wa Arsenal Arsene Wenger amesisitiza kuwa hawana usiri wowote kuhusu hali ya afya ya Alexis Sanchez licha ya kuwa alikosa kuhudhuria uchunguzi wake wa afya siku ya Jumatatu. Mchezaji huyo kutoka Chile anadaiwa kukosa siku hiyo ambayo ndiyo siku pia uhamisho wake kwa Manchester United ulikamilishwa. Wenger amesema kuwa klabu yake haijaulizwa chochote na shirikisho la soka la England wala shirika la kudhibiti utumiaji wa dawa haramu michezoni. Wakati huo huo, leo inakuwa siku yake kuu Sanchez, ambapo anaingia uwanjani kwa mara ya kwanza na jezi ya Man U. Meneja Jose Mourinho ameahidi kuweka timu kali kabisa wanapokutana na Yeovil katika duru ya 4 ya kombe la FA, japo pia inasemekana kuwa kipa Sergio Romero atachezeshwa badala ya David De Gea. Roger Federer ameingia fainali yake ya 7 ya Australian Open baada ya bingwa wa Korea Kusini Hyeon Chung kujiondoa katika seti ya pili ya nusu fainali kati yao. Hata hivyo, Mswizi huyo aliongoza tangu mwanzo kwa 6-1 na 5-2, kisha Chung mwenye umri wa miaka 21 akalazimika kujiondoa baada ya kupokea matibabu ya dharura kwa malengelenge kwenye mguu wa kushoto. Bingwa mtetezi Federer wa miaka 36 atakabiliana na raia wa Croatia Marin Cilic siku ya Jumapili. Kwa sasa Federer ndiye bingwa namba 2 wa dunia na anatafuta ushindi wa 6 wa Australian Open na ushindi wa 20 wa Grand Slam. Mwanariadha wa Ethiopia Mosinet Geremew ameshinda mbio za Dubai Marathon kwa rekodi ya saa 2 na dakika 4 katika mbio zilizosisimua kweli. Kijana huyo wa miaka 27 ambaye aliingia mbio hizo siku chache tu kabla alivuka mstari wa mwisho akifuatwa kwa karibu na Waethiopia wenzake Leul Gebresilase ambaye ndio mbio zake za kwanza kabisa akichukua nafasi ya pili, huku bingwa mtetezi Tamirat Tola akimaliza watatu. Mbio za wanawake pia zilipeperushwa bendera ya Ethiopia huku Roza Dereje akimaliza kwa muda wa kupendeza zaidi wa saa 2 dakika 19 na sekundi 17. Akawa mwanamke wa kwanza wa saba kwa kasi zaidi duniani. Na pia kwa mara ya kwanza katika historia ya riadha wanawake wanne wamekimbia kasi ya chini ya saa 2 na sekunde 20. Mwethiopia Feyisa Tadese alikuwa wa pili akifuatwa na Yebregal Melese na kisha bingwa mtetezi Worknesh Degefa. Ni hayo tu katika spoti. Kwako Esther.
Naam, asanti sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa muktasari, taarifa kuu usiku huu. Rais Trump ameuambia mkutano wa kiuchumi duniani huko Davos, Uswizi kuwa sera yake ya biashara ya kuweka maslahi ya Marekani kwanza haimaanishi kuwa Marekani ijitenge. Amepuuzilia mbali tuhuma za kuwa analinda zaidi viwanda vya ndani ya nchi, akisema Marekani inaunga mkono mfumo wa dunia wa uchumi ulio wazi, almradi una haki sawa na faida kwa pande zote mbili. Mamlaka ya Korea Kusini imeamuru uchunguzi kufanyika baada ya moto kuzuka katika hospitali na kuua watu zaidi ya 40. Na hatimaye tunatupia macho huko New York ambako Rais Trump alikuwa ameamua anataka kupewa mchoro mmoja kutoka jumba la New York, akisema anataka upelekwe Ikulu, lakini wakaamua kumpa nini? Waliamua kumpa choo hiki cha dhahabu. Gazeti la Washington linasema choo hiki cha karati 10 ni cha dhahabu. Na ni hayo tu katika Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi Jumatatu.